A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'lamu ayuha almuslimu anna al-layla mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri wal umra mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Tambua tanabahi ya Muislamu kwamba hakika hata usiku uwe mrefu vipi, hapana budi alfajiri itachomoza, itafika. Na umri hata uwe mrefu kiasi gani, hapana budi kuingia kaburini. Dunia si makazi ya kudumu kwa mwanadamu. Wasaa uwepo wetu ulimwenguni ni fursa ya kufanya istiadad, kufanya matayarisho kwa ajili ya maisha yetu ya kesho. Dunia ni nyumba ya mpito na vyote vilivyomo ndani yake ni vyenye kupita, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichoko juu yake, yani katika ardhi na mbingu, kitatoweka, kitaondoka, itabakia dhati ya Mola wako mwenye utukufu na ukarimu. Dunia ni kama soko kwa wafanyabiashara. Huenda sokoni wafanyabiashara wakapata faida wenye kupata faida, na wakaambulia hasara wenye kupata hasara. Uzuri ulioje kwa yule aliyekamatana na kanuni njema zenye kudhamini mafanikio ya biashara hii, ambazo ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitanibu na yote aliyoyakataza. Na ubaya ulioje kwa yule aliyekhtari njia ya uovu akakengeuka na kwenda mwendo ulio dhidi ya ule anaoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaangukia katika kundi la waliohasirika. Wakati tulionao ni sasa. Amepata kusema mshairi kuwa mauti hayafumbi, kinywa chake ni cha mviringo. Kadhalika akasema kifo daima hutokea kama mwizi, kwa maana ya kifo hakina fungamano la ahadi na yeyote. Kifo ni ladha ambayo sharti ionjwe na kila nafsi, huonjwe na mwema na muovu, mfalme na raia, mwenye nguvu na mnyonge, masikini na tajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mauti ni kuhama kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Baada ya mauti kinachofuata ni kaburi, na neema au shari, faraja au dhiki katika kituo hiko cha mwanadamu vinadhaminiwa na matayarisho ya mja mwenyewe ulimwenguni. Kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo, lakini pia ni shimo katika mashimo ya moto. Kisha baada ya maisha ya kaburini ni kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa ujira kwa yale tuliyoyatenda. Tunafahamishwa hili katika Qur'an tukufu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Waliokufuru wanadai kuwa hawatafufuliwa. Sema, kwa nini? Kwa haki ya Mola wangu mlezi nyinyi lazima mtafufuliwa, kisha mtajulishwa mlioyatenda na mlipwe kwayo, na hayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu. Hali ikiwa ni hiyo, ni lipi tunalohitajiwa kufanya? Tunalohitajiwa kufanya na kuikumbuka siku hiyo nzito, siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa atakayekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika ni ule unaoishi kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale yote aliyoyakataza. Tushikamane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sambamba na kujikwepesha na yote aliyoyakataza. Vile vile tuzingatie mafundisho ya mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam, ili tupate malipo mema yatakayotuingiza katika pepo na tusiwe miongoni mwa watakaohukumiwa kuingia katika moto. Mohamed Khamis Magora, napatikana kwa WhatsApp 0715 1972 62. Wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.